Welcome so much. And before everything else, we have also the verse of today. And the verse of today is going to come, that is from the book of Psalms 138, that is verse 8. Psalms 138 and verse 8. And the word of today says, the Lord will work out his plan for my life, for your faithful love. O Lord, endures forever. Don't abandon me, for you made me. The book of the Lord today from Psalms 138, chapter 8. First of all, this book of Psalms was written by a king, a very, that is a obedient king and a very humble person. We all know that what normally happens with those people in power. But this verse and this book was written with a king. So wakati that is the verse of today inasema, O Lord will work out his plans for my life. It is what David saw. It is what David gave his life unto the Lord, and it is what the Lord worked on his life. We all know that is the story of David. We know that he was the last born. We know that is even the work that he was given to do. Alipatiwa kazi ambayo ilikuwa, that is we can call it some that is a diminish, but the Lord worked with him. Mungu alimfanyisha kazi, that is Mungu aliweza kumsaidia wakati alikuwa anafanya ile kazi, and we also the victory that came out of that work. Now the verse is telling us the Lord will work out his plans for my life. So it means that every life that God has given us, that is that plan that God has for us, and it is him that is going to help us. So there is no need for us to be worried. There is no need for us to have that is a less faith or to be discouraged, because at the end of the day, it is the Lord who gave us and who put his work in us. The other thing is that as we continue, that is in the other verse, it says that for your faithful love, O Lord, endures forever. Don't abandon me. You know now this verse, for example, ukiangalia pale wakati ilikuwa inaanza, David used to crush his heart and his faith, that is to God, so that God can come and use him. We all know that in order now for God to come and help you, you need now to, that is for God to help you to crush yourself, to crush your egos, to crush your pride, the self-pride that we normally have, so that now his plan can come and work for us. That's why now you can see he keeps on praying that that is for your faithful love upon me. Yeah, it is always good to acknowledge that despite of any situation, despite of any circumstance, the love of God is always going to be there for us. And it's always good also to have that is a self-assurance. And the good things that all this will always endure forever. And you can see also David praying that God, you should not abandon me, because without God, David knew that his strength and his where he connects or where he gets his power is only in the Lord. It is always good for us just to believe and to know that whatever in us, it is God who gave us, and his love will always endure for us, and to have that faith and assurance because it is him who gave us this work. So that is the verse of today. And in our current, that is our affair segment, today we are going now to look on what is trending in our nation. And there are so many things that are happening in our nation. That's why we are here, so that we can be able to update you. And today niko nitaangalia that is two newspapers ambazo normally huwa tunaziangalia hapa. And one newspaper ambayo ni Daily Nation and the other one pia ni The Standard. That is a newspaper. We always here to update you to see now what has been happening in our nation, so that now we can come in difference and be able now to understand on the current issues that have been there in our nation, because it's always good to be updated. It's always not good so that this information is going out to help us, we as Christians, also to have the agendas on what to pray and also to enlighten us on where our nation and our country is moving on. So on the Daily Nation today, nikiangalia hapa ninaona that is on the front page. That is tuna mambo ya the Supreme Court. Nikiangalia hapa kuna yale masuala ambayo yako pale. Kuna judges ambao wako karibu kuretire. Pia at the same time kuna some of tunaona one of our judge pia akiweza kuapply, that is kazi ya that is pale kule ICC. Kuna masuala kama haya ambayo yameangaziwa hapa. Pia at the same time nikiangalia, that is ninaona pia bado kuna mambo ya NTSA ambayo yako hapa, na pia nikiangalia pia naona bado kuna masuala ya siasa kidogo. Also on the newspaper, that is upande wa Standard, pia nikiangalia hapa naona kuna mambo na crime.
Pia nikiangalia hapa naona bado kuna mambo na politics among the other stories ambazo tutaweza kuziangalia that is a siku ya leo. So on that is on Daily Nation today, kuna haya mambo ambayo ni ya NTSA, and this is something ambayo tumekuwa tukiona this week imekuwa that is ikiangazia sana and we all know that the NTSA, it is that is one of the sector ambayo iko in charge of our roads and also on the inspection of vehicles and among the other that is a transport regulations ambayo tuko nazo. Na tuliona that is kuna haya masuala ambayo that is hizi sheria ambazo waliweza kutoa, na hizi sheria ambazo waliweza kuzitoa tuliona ya kwamba that is kuna some of the drivers that went also to court to be able now to seek that is interpretation and also to say that they were not that is also consulted, also they were not that is engaged wakati that is the board of the NTSA that is ilikuwa inashughulikia masuala haya. And the NTSA has always been grilled, especially wakati kuna accident ambazo zimekuwa zikifanyika pale. Watu wamekuwa wakiuliza, where is the government, where is the entity body that is supposed now to do some of these regulations? Kumekuwa na accusation ambazo zimekuwa ziko pale, try now to accuse even the police officers ambao wako pale, try to accuse even that is some of vile ambavyo barabara zetu ambazo ziko. Kuna haya maswali yote ambayo yamekuwa yako hapa, and we saw that the NTSA pia waliweza that is kutoa that is the measures that they need now to do. Tuliona wakisema that is wakitoa that kutakuwa na cameras ambazo zitakuwa in our highways, tukaona kuna speed limit ambazo regulations ambazo zitakuwa zikifuatwa, na pia tukaona wakisema ya kwamba there's going to be instant fine that is going to be there, and kuna so many other things ambazo ziko hapa despite the speed limit. Pia kuna masala fulani wale ambao wanapenda that is kutumia simu that is wakati wanaendesha gari, kuna hizo sheria ambazo pia zimewekwa hapa, that is kama ni mwanaboda kutumia bodaboda yako bila reflector ama bila helmet, na pia kubeba that is a wateja more than one, na pia baadhi ya masuala mengine, na pia wale ambao pia wanapenda kutumia pavement na masuala kama hayo. These are some of the laws and regulations ambayo the NTSA waliweza that is kuyatoa. And pia kuna masuala pengine ambayo pia tumepuuza siku hizi hadi ya safety belt ambayo tuliona ilikuwa kitambo ilikuwa inaitwa the Meshuki, that is laws ambazo ziliweza kutoka pale, and some of these that is regulations zimekuwa zikifanya kazi vizuri, so inamaanisha kuna ulegevu ambao umekuwa uko pale. But tuliona kuna some of the drivers ambao pia walienda pale kotini so that now they can be able now to seek that is more advice, and also now they can also be consulted on concerning some of the issues. And there are so many other issues ambazo zilikuwa that is walikuwa wanasema ya kwamba kwa sababu unakuta for example wanasema kuna speed limit for example ya 50 kilometers per hour, but there is no sign ambayo inaonyesha pale. Then at the same time kuna some of the highways ambazo that is tukaona some of the drivers wakisema a highway wakati unaweka that is another speed limit ambayo iko chache and it is also a highway, it means that also pia hapo kuna some of the consideration ambazo pia zinafaa that is zinafaa kuangalia. So hayo ndio masuala ambayo ninaona that is concerning that is the issue also of that is the NTSA pale. Then still on the Daily Nation, nikiangalia hapa ninaona that is kuna maswala ambayo tulikuwa nimeaguzia pale, that is maswala ya our judges ambao tuko nao hapa, na nikiangalia hapa that is ninaona that is a gazeti la Daily Nation inaangazia maswala hayo ya the judges, na we all know that is kuna some of kuna ile that is the government retired, that is a period ambayo iko pale, na tunaona kuna some of the Supreme Court judges ambao pia they are almost pia wanaelekea that is the retirement, that is the retirement period ambayo kulingana na that is the government. Na nikiangalia hapa that is kwa gazeti la Daily Nation inaona ya kwamba pia wameweza kuangazia kuna one of our judge ambaye anaitwa that is a justice that is a Njoki, ambayo pia tuliona pia kuna that is alikuwa selected ama pia aliweza kupitia that is kuna ile nomination ambayo imekuwa ikifanyika pale kwa the ICC judge. We all know that is Justice Njoki Ndung'u. We all know she has always been there spearheading that is the issues of human rights, the issue of gender equality, and also the issue of that is the GBV ambayo imekuwa pale, ambayo ni violation ambayo Imekuwa pale ikihusikana na maswala that is ya especially ya wanawake. So Justice Njoki nomination has been formally communicated to ICC court, which will be that is a whole elections for the new judges in December when the court is based at The Hague. Ukiangalia nayo sisi tunajua ICC iko pale Hague na inakuwa pale Netherlands, and it is something good because having one of our, that is one of our judges ambayo anafanya application pale, it shows that pia tuko na ile capability ambayo the judges wako nayo, na ukiona pia wakiweza that is a kupenya that is on that is on some of that is the regulations ama their documentation, their experience na masuala kama yale. It is also something good ambayo tu pia tunajivunia sisi kama Wakenya, and also is also something good especially now wakati kama that is a reason tuweza kusherehekea that is the International Women's Day. This is also something good also now also for the women in our country, whereas that is kujivunia. Ukiangalia hapa that is a so meaning that kama atakuwa selected that is kwa the ICC, inamaanisha pia bado kutakuwa na vacancy ambayo itakuwa iko pale, that is kwa the Supreme Court judges. And also at the same time itakuwa ni something good because it is also a very good trial, that is wakati tunaona that is kuna one of our own ambao anajaribu kufanya application pale. And it all goes on kwa sababu nikiangalia hapo kwa gazeti la Daily Nation ni maswala yake ambayo anaweza kuangazia hapa, na pia nikiangalia pia kuna maswala pia ya the other judges ambao pia that is nikiangalia maswala yao yanaweza kuangalia pale. This is something good ambayo tunajivunia sana, and we are saying that is a congratulations to her, and we wish her all the best, because pia tumekuwa tukiona that is the Supreme Court pia wamekuwa wakiwa na wakifanya that is a high decision concerning the cases ambao wamekuwa wakipatiwa pale. And one of the cases ni zile that is a cases after the election. We all know that is after the presidential election tumekuwa tukiona kuna yale maswala ambayo yamekuwa yakienda pale kotini, and we know that the judges wamekuwa na very hard time to be able now to determine the case, to be able now to hear what now has been that is happening. So on that is some of the stories ambazo ziko hapa, that is kwa Daily Nation. Pia on Standard Today nikiangalia hapa on some of the politics, that is some of the politics ambazo ziko hapa kwa gazeti la Standard. Unaona hapa that is Secretary General, that is Edwin Sifuna, jana aliweza kuappear to the tribunal ambayo that is ni ya political parties dispute tribunal ambayo ni ya kusikiza that is his removal. Tunaona ya kwamba that is the NEC, that is organ ya ODM waliweza kukutana, na tuliona that is waliweza kukutana that is on February, na wakaweza kutoa resolution yao ya kuweza that is ku replace that is Edwin Sifuna, na wakaweza kumreplace na another secretary general ambayo anaitwa ni Madam Catherine. Na tuliona that is Edwin Sifuna jana akiweza kuappear now to the tribunal, and now here now to express that is now his concerns, and also now also to be able now to exercise his democratic political rights to be able to be heard, kwa sababu wakati that is the NEC walikuwa wanafanya that is his decision, he was not consulted. Yeye aliona that is kwa news na akaweza that is kuona that is ya kwamba kuna replacement yake ambayo iko hapa. So nikiangalia kwa gazeti that is la Standard, that is a page, this is on page 5. Nikiangalia hapa naona that is kuna zile sentiment ambazo tunaona ziko hapa, na pia kuna pia the other argument upande wa ODM, because ODM pia wanasema on the other hand the process was lawful and Sifuna had jumped the gun by that is a filing the case before the party's internal mechanism was exhausted. So ukiangalia pia wanasema ya kwamba kuna yale masuala ambayo that is kuna zile mechanism pia ambayo that is the Secretary General, that is Edwin Sifuna, angeweza kutumia the internal mechanism za chama ili that is kuweza kuresolve. Na tumekuwa tukiona that is pia na yeye pia amekuwa pia na another movement ambayo iko pale. Tumekuwa tukiona kuna movement ambazo zimekuwa zikiendelea pale in between the ODM, Linda Mwananchi, that is na the other movement pale. Na ukiangalia nao haya maswala yote ni kwa sababu ya after now ile msukosuko ambayo imekuwa iko pale, and that is kulingana na that is the other party members, they were saying that during now when the former prime minister was alive, everybody was given that is a chance to be heard, and every opinion ambayo kila mtu alikuwa nayo kuna vile ambavyo ilikuwa inasikizwa. So these are some of the challenges ambazo tumekuwa tukiona pale, and however we are still now To wait now for the resolution of the tribunal, tuone ni vile ambavyo watakuwa wamepitisha, that is a concerning, that is the issue, that is the issue of ODM party. Now the other issue is nikiangalia pia kwa gazeti that is la Standard, kuna hii stadium ambayo inaitwa the Talanta Stadium. Tumekuwa tukiona that is the Talanta Stadium imekuwa na sifa sana because of its design, and actually it is also, nikiangalia hapa kulingana na some of the statement, it is one of the biggest, that is a stadium ambayo hatujai kuwa nayo. And ukiangalia hapa kwa gazeti la Standard imechorwa, it is a well structured, that is a stadium. It is one of the international stadium, kwa sababu unajua pia kuna siku tulikuwa tumeona pia kuna AFCON ambayo ilikuwa imefanyika in our nation. So na kuna yale matarajio ambayo pia our nation pia iko nayo, pengine siku moja pia kuna some of the international, that is a sports ambazo zitaweza kufanyikia hapa. Now MPs, now they are concerned with the Talanta Stadium, saying that kuna over, that is a 10.8 billion ambayo pia iliweza kupitishwa without that is their consent. Na nikiangalia hapa wanasema the parliamentary committee has questioned the that is the rationale for the transfer of the construction that is work of the Talanta City Sports Stadium. Na pia wamekuwa that is hizo allocation, kwa sababu kuna allocation of additional of 10.8 billion without approval. Also question was the adjustment of the initial cost ambayo that is iliweza kupanda pale, na tulikuwa tumeona that is kuna the initial, that is a cost ambayo ilikuwa imewekwa pale ya that is 38 billion, na sasa ika hike, that is to 48.8 billion. So kuna hizi questions ambazo now the MPs walikuwa wanataka kujua as to why that is the additional amount was added without their consent. And these are some of the issues ambazo tumekuwa tukiona zikifanyika, because we all like development. Development is something that we all need. Development is something that we all proud of. For example, kama hii stadium ikimalizika, itakuwa ni kitu ambacho tutakuwa tunajivunia sana, because itakuwa it is one of the international na pia iko na that is the modest, that is a structure ambazo zitakuwa ziko pale. But kuna that is kuna queries ambazo zina raise hapa, because wakati kama kuna structure kama hii ambayo inafanyika, kuna kitu tunaitaka BQ ambazo zinakuwa ziko pale, huwa zina project the amount of money ambayo itakuwa constructed, and also pia the time period ambayo pia huwa ina take for any construction kuendelea pale. So the MP were trying now to that is to ask that is the department to explain as to how and why that is the 10.8, that is a billion, was added without their consent. And pia hii ndio maswala ambayo nikiangalia hapa that is wanaweza kuulizana hapa. So the MP found it unacceptable that what was carried out on the procurement process was not supposed to be done. Na ukiangalia nao pia wanaulizana maswali mengi. We want all the documentation for us to look at the contract between the China Road and Bridge Corporation Kenya and the Defense Ministry on the procurement deal. So ukiangalia hapa bado kuna wale contractors ambazo pia that is kuna higher queries ambazo zitakuwa yakiendelea pale. And right now what Kenyans need is to see the result, because even if they added or they did not add, the amount of money ambayo ilikuwa imeangaziwa hapa, it was something that was done during now the procurement process. Na wakati the tender pia ilikuwa inafanyiwa bidding, hii ndio baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yako pale. So it is something that the MPs are trying now to that is to ask themselves, and also it is also something also the as the committee they want also answers now from the state departments that are involved, also now to be able now to tell us on what is happening now to the stadium, because pia najua kwamba that is the stadium ya kwamba ikiisha ni kitu ambacho tutaweza kujivunia na ni kitu ambacho kitakuwa that is ni kizuri sana. So also back on the Daily Nation, nikiangalia hapa that is kuna the control of budget ambaye anaitwa that is Margaret Nyakang'o, and the control of budget ndio huo that is wanapatia that is economic advice that is to each and every department, and they also see the how you know they also deal with the control and regulations of any budget of every department. Na tumekuwa tukiangalia ya kwamba that is wamekuwa that is wakitoa their reports, especially concerning different departments. So nikiangalia hapa wanasema president defies austerity pledge, that is a form That is the new agencies. So despite the publicity pursuing that is austerity, that is of a form of the department, that is so nikiangalia hapo wanasema measures that included scrapping more than 40 state cooperative. The government created 6 additional state departments through executive order during the first that is a 6 months of that is the financial year of 2024, 2025, that is to 2026. So the new report by the Control of Budget that is shows that the number of ministries, department, agencies increased, that is from that is 81 that is to 87 in the current that is a fiscal year. So ukiangalia nao pia they also concerned with some of the departments ambazo tunaona that is the executive waliweza kuongezea. So the departments and their budget allocation for 2025 to 2026 fiscal that is a financial year as follows. Kuna National Government Coordination ambayo that is their budget ni 1.04 billion. Kuna Public Investment and Assets Management ambayo ni 3.9 that is a billion. Kuna special programs ambayo pia nayo nikiangalia hapa budget yake is 653.6 that is million. Kuna aviation and that is aerospace development ambayo that is an 14.52 billion, na pia kuna human rights and constitutional affairs that is in a cost that is a 1.02 billion. The other kuna pia kuna yale mengine ambayo the others, kuna science, research and innovation ambayo pia children service and justice. So wanasema that is kuna hizi state department ambazo ziliweza kuongezewa pale, na ukiangalia now the budget for the newly created kama sasa kama that is hii ambayo inaitwa Aviation and Aerospace Development Agencies in the current fiscal year in a cost that is 14 that is a 0.52 billion. Ukiangalia hata maybe pengine hata some of these departments zinaweza kuwa merged na other departments. So the control of budget is also concerned with how and why that is the executive wanaenda na wanaongezea other state that is agencies ambazo ziko pale, and yet kuna regulations of the law vile ambavyo inafaa kusema. So na ukiangalia nao hazikuji tu bure, zinakuja tu pamoja na addition of this budget. And that's why now ukiangalia now she is very concerned as the need and also the department itself on the budget hike ambayo iko pale, because ukiangalia now some of these departments ambazo zimeweza kuongezeka hapa, zingine zinaweza mergiwa na zingine, na zingine zinaweza fanya kazi na zingine, na zingine pia zimekuwa zikifanya kazi bila the split ambayo imekuwa pale. And yet we all know kama saizi kuna the issue of flooding ambayo imekuwa ikiendelea pale. So that's why now ukiangalia now she is more concerned on how some of these state but that is a department that is zinaweza kuongezewa, na zikiongezewa bado tunaona that is a pia that is a kuna ile hike ambayo pia over that is the budget, na pia hii bado tu ita cost the taxpayers that is nini, that is more money. So na ukiangalia wanaongelea tu mambo ya millions and billions ambazo ziko hapa. That's why now she is very concerned that is concerning that is that issue. Then the other issue on concerning that is mambo na SHA. Nikiangalia hapa that is tunaona the CS that is Aden Duale akisema that is hospitals blocking patients to lose that is licenses. So nikiangalia hapa that is Duale tells hospitals payment a delay on system that is a downtime are not justification for delaying or denying patients that is the care. So this is a statement ambayo that is the CS aliweza kutoa pale, and we are hoping that this statement ambayo ametoa is also going to revolve back also now to the SHA itself, because now ukiangalia hapa anasema ya kwamba the system, mambo ya system ama hakufai kuwa na any other justification ambayo inafaa kudeny any patient the care. We all know what happens in some of our hospitals, ya kwamba unaenda na kama umeregister na pale na SHA, unakuta ya kwamba unaambia hutahudumiwa kwa sababu unakuta unaambiwa system iko chini, SHA haifanyi kazi na masuala mengine ambayo yako pale. So also when the CS ambayo anasema ya kwamba that is hakuna that is a hospital ambayo inafaa deny that is any patient because of the system ama any other thing, pia wanafaa pia nao watengeneze their own system, because ukiangalia a lot of hospitals pia wanaangalia that is the hospitals ambao wameregister ama wanaitikia mkataba ule wa SHA. Hizi hospitali zina that is zote zinaangalia now to the server ambayo iko pale kwa that is the department ya SHA. So it also means also the CS, he also needs also to improve, na pia the department pia inafaa ina improve, kama ni the system pia nayo ikuwe faster. We all know that kuna companies.
For example, kama Safaricom iko na more than 30 million, that is registered customers, and anytime that you need services, within seconds you receive those services ambazo ziko pale. So it's also good for them also now to seek consultation of other departments ambazo zinafanya kazi vizuri sana with their system, because the issue now with SHA is just the system ambayo itself, and now something needs to be done now from the Ministry of Health. And it's also something good ambayo amesema, that is some of these hospitals, they should not deny that is a patient care, because tumekuwa tukiona that is some of the hospitals inakataa kuhudumia that is wale wagonjwa kwa sababu kwanza wanataka either pengine walipe ama kwanza pengine wanangojea SHA iweze kuingiza huyo the patient kwa the system. So it is something new, something good, and it's also something that also the CS and the Ministry of that is of Health wanafaa pia wa entail na other officials wa make sure ya kwamba haya masuala yote ambao wamesema yote yamekuwa implemented, isiwe tu ni something ambayo pengine, for example, yeye aliyaongea pale akayazungumzia pale na pengine akaishia pale, na tunajua kwamba watu wakitaka kumfikia pengine that is aweze kumfikia that is through the medias ama through any other that is a social that is a platform ambayo inaweza patikana pale. So it is something good that also the CS ameweza that is kuitoa. So kuna the other, so there are so many other stories ambazo that is yako kwa gazeti na so many other things ambazo pia unaweza pata hapo kwa gazeti. Kuna masuala ya biashara, kuna masuala mengine ambayo naona wameangazia that is hapo that is kwa Daily Nation. Na pia tukiweza kurudi pia that is kwa Standard, na kwa sababu ya muda ninaangalia hapa ninaona ya kwamba bado kuna masuala ya flood ambayo bado yanazidi kuangazia hapa, na ni kitu ambayo that is tumekuwa tukiona that is imekuwa ikileta imeleta maafa mengi, imeleta so many effects ambazo tumekuwa tukiziona pale, na tumekuwa tukiona that is also the leaders, kuna ile that is unakuta that is the blame game ambayo inaendelea pale, wanaweza that is ni kama tu kujitoa, and we all know that this is something that has not been imekuwa ikifanyika pale. Kuna that is tuliona pia 2024 that is kuna yale masuala pia ambayo yalikuwa yametolewa pale. Pia kuna siku ambayo pia tulikuwa tumeona that is the department that is ambayo inahusikana na mambo ya weather, the meteorological department, kuna wakati that is walikuwa wametoa that is their statement, na tukaona that is even some of the state officers wakijaribu kuwaambia pia wa change some of the issues ambao wametoa pale. So this is something that has been always been there, and is always good now also to not to assume the red flag ambazo zinatolewa na some of even the other that is a private that is departments, kwa sababu kuna wale ambao pia wako na vifaa ambazo wanaweza kuzipima pale na pia wanaweza kuangalia vizuri na wanaweza kutusaidia na masuala kadhaa ambayo yamekuwa yakifanyika pale. So those are some of the things ambazo nikiangalia hapa yamekuwa yakifanyika, na pia kwa nikiangalia pia kwa that is kwa gazeti la Standard, nikiangalia hapa pia ninaona kuna maswala ambayo watu walikuwa wameyasubiri sana, na ni maswala ambayo ni ya the Safari Rally ambazo zimekuwa ziko, na tumeona that is hii ni kitu ambayo imefanya that is a Naivasha town iweze kuwa famous, na ndio ikakuja tu na that is a jina ambayo iliweza kupatiwa ambayo inaitwa Vasha. Na nikiangalia pia hapa that is unaona wana youth wengi na pia watu wengi pia wameweza kujiandaa that is kwenda kujiangalilia pale, and it was something good ambayo tuna that is tuliona that is iliweza now that is kurudi during now that is the former regime ambayo ilikuwa pale, na ni kitu ambayo tunaona that is watu wanaenda kujiangalilia pale, na pia kuna makampuni ya gari pia ambayo yanaenda pia ku showcase that is the power and the strength of the cars ambazo ziko pale. So that is if you're planning now to use that is this road that is during that is this weekend, just to know, we all know what normally happen, especially wakati pia that is the Safari Rally pia that is wanamaliza. So it's always good kama kuna maswala pengine unahitaji kufanya, maybe unaweza fanya mapema, kwa sababu pengine tumekuwa tukiona that is kumekuwa na jam, kumekuwa na maswala mengi, especially wakati kuna hizi activity ambazo ziko pale. So there are so many other stories nikiangalia that is Kwa gazeti la Standard pia wameweza kuangazia hapa. Nikiangalia hapa naona pia kuna mambo na goons. Tuliona that is kuna some of the goons ambao waliweza kuattack one of the hotel pale, that is Kisumu, na that is na tuliona that is the one of the owner, that is a former PS ambaye anaitwa Irungu, that is a Nyakera, ambaye ana own some of that property. Tuliona pia akijaribu kuassociate that is the incident ambayo imefanyika hapa now due to his political stand ambayo amekuwa ako nayo. Na pia nikiangalia hapa bado ninaona bado kuna former, that is a CS ambayo ni Raphael Tuju. Pia tukiangalia hapa, and also he is also a former MP. Nikiangalia pia hapa pia na yeye kuna masuala ambayo anajaribu ku explain hapa pia, kwa sababu kuna some of the goons pia ambao walikuwa wametumika, that is walikuwa wametumwa pale, and it is something that needs to be addressed, because whenever now we continue encouraging the use of the goons, something will happen one day, wakati nao wale ambao wanawatumia wakikosa kuwatumia, hawa watakuwa wakifanya kazi gani? Na hii ndio itakuwa masuala ambayo yatakuwa kitusumbua sana. And it also is also not good to misuse, that is all to take advantage of our youth, kwa sababu wanafaa watafutie kazi instead now of trying now to misuse them. And also at the same time, kuna also the rule of the law. The rule of the law pia, that's when now tuko na policemen and women ambao wako pale. Kuna ile ya kisheria na kazi ambao wanafaa that is waweze kushughulikia pale. So tumekuwa tukiona also the usage of the goons ikiweza kutumika sana, and it's something that needs now to be taken in control. So there are so many other stories that tukiweza kuangalia hapa, that is pia kwa gazeti la Standard pia na pia kwa gazeti la Daily Nation. There are so many other stories that you can go and grab them. Grab your copy, na pia unaweza pia tumia online pia uweze kuangalia na uweze kujua ni yapi ambao wameweza kuangazia, kwa sababu kuna masuala pia na biashara, kuna masuala pia ya the social activities ambayo kwa hapa, na pia kuna some of the advertisement ambazo ziko hapa, na pia some of the notices. For example, nikiangalia hapa kama kuna that is the county government of Nakuru, nikiangalia hapa that is kuna waiver of 100% interest on land rates, that is from that is 15 March to that is 31st of May. So take advantage of this. Kama hujalipa rates zako za land, take advantage of this and also make sure that you pay. So thank you so much for joining us on that is on this morning show. Tunashukuru sana. Those are some of the highlights ambazo tumeweza kuziangazia sana, and I just to remind you that this program is brought to you that is by Mizpah House of Prayer. It is that is where you can come and do your that is your prayers. Something, this is a place that also you can come do your own meditation, come and get enriched with the word of God. We have services each and every day ambazo tuko nazo mchana na zingine ambazo ziko that is usiku. You can contact the number ambayo iko pale on your screen. And also at the same time pia here we also pia kuna maombi ambayo tutakuwa tukiyaleta pale ambayo tunaita revival mtaani. Tutakuwa tunaleta that is a maombi on your, that is on your, that is on the towns ambazo tuko nazo hapa, and it is something good kwa sababu kwa wale ambao pengine hawajaweza kufika hapa, haya maombi tutakuwa tukiyaleta pale, na itakuwa ni maombi ambayo ni interdenomination. Everybody, as long as you believe in the body of Christ, tutakuwa tunaleta maombi that is kwa kule mtaani na kule kwa town, because prayer is the only solution that we know. So thank you so much for joining us. May you have a blessed day and God bless you.